Asante sana Bwana Earthquake Musalia Mudavadi. Kakamega hamjambo? Kakamega hamjambo? Kakamega mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu yitsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie yebani hivi bwana wa Kakamega. Asanteni sana watu wa Kakamega, mimi nimefika hapa na ndugu zangu. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Ingo. Nataka niwashukuru viongozi wote. Nimshukuru Mheshimiwa Musalia na Weta na Malala na huyu Bullfighter na viongozi wote wa Western kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Watu wa Kakamega, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Mara yote tukikuja hapa tunakutana pamoja na nyinyi na mnatukaribisha. Nyinyi mnajua tulikuja hapa na rais tukaomba kura yenu, si ni kweli? Mkatupimieko, mkatupimieko chameni, mkatupimieko kitoko, si ni kweli? Lakini nyinyi ni watu wazuri, mlituongezea maombi nyingi, si namna hiyo? Na niliwaambia ya kwamba wakati tutapanga mambo ya Kenya, ya Kakamega itakuwa katikati, si ni kweli? Hapa Kakamega kuna kazi nyingi tumefanya. Hapa barabara tumejenga karibu kilomita 500 mpya. Hapa Kakamega tumejenga technical training colleges 7 mpya. Hapa Kakamega tulikuwa na stima watu 24,000, leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewaunganishia stima. Lakini watu wa Kakamega, si mnajua awamu ya serikali ya Jubilee inaisha? Na mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na uchaguzi Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, mko na habari ya kwamba tuko na uchaguzi? Mko na habari? Mko na habari kamili ama mko na muktasari? Mko na habari kamili? Sasa niwaulize Kakamega, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje Kakamega? Ati mnasemaje Kakamega? Mnasema Kakamega hamupangwingwi? Ati Kakamega mnasemaje? Aya. Na ndio tumefika hapa ili tukubaliane pamoja na nyinyi. Sawa sawa. Mnajua kuna majamaa wenye kiburi na madharau, ati wanaketi kwa mahoteli na maofisi, ati wao wanataka kutupanga, ati kutupangia nani ndio atakuwa kiongozi wa Kenya na nani atakuwa kiongozi wa wapi. Mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, wale watu wachache wako Nairobi kwa maofisi na mahoteli, tunawaambia kutoka Kakamega, hata kama uko na pesa kiasi gani, hata kama uko na mabilioni, hata kama uko na uwezo kiasi gani, hata kama ni deep state ama system, kura yako ni moja my friend, kama kura ya mama mboga hapa Kakamega. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na mwaka huu tutawafundisha adabu hawa watu wa kiburi na madharau, ndio wajue wananchi ndio kusema. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, wale wanakaa kwa mahoteli na maofisi ati wanatupangia, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani wataamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. So tunawaambia wale wako Nairobi, tafadhalini muheshimu wananchi wa Kenya. Mwaka huu hapa Kakamega na Kenya mzima Tutapiga kura kuondoa kisirani ya ukabila na chuki na migawanyiko na madharau na kiburi ya watu wachache, ndio tutengeneze Kenya ya usawa. Kakamega, mnakubali tutatembea pamoja? Kakamega, mnakubali tutatembea pamoja? Hawa watu wenye kiburi, wacha niwaambie watu wa Kakamega, hawa watu wa kiburi na madharau, tusipowakomesha, ati tuwaruhusu ati watuchagulie viongozi Kenya, mwisho watakuja hapa watuambie tuwapatie bibi zetu watuzalie watoto. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu tutawakomesha ama hatutawakomesha? Mtakomesha na kura zenu? Tutawaonyesha nyinyi ndio kusema. Ndio nimefika hapa na ndugu zangu hawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kakamega. Mnajua tuko na jeshi kubwa ya UDA, tuko na jeshi ya ANC, tuko na jeshi ya Ford Kenya. Tumekubaliana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tumekubaliana ya kwamba tunaunganisha ANC na Ford Kenya na UDA ndio tutengeneze Kenya yenye haina mipaka ya ukabila na dini na rangi na sehemu. Watu wa Kakamega, mnakubali tuunganishe? Mnakubali tuungane? Mnasema Manueta aungane na Hasla. Mnasema Hasla aungane na Mudavadi. Mnasema Mudavadi aungane na Gachagua. Mnasema tuungane sisi wote. Hebu nione wale watu wa Kakamega wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Sikizeni ndugu zangu, tumekubaliana kuungana, sio kwa sababu ya ubinafsi, sio kwa sababu ya cheo ya mtu. Tumekubali kuungana kwa sababu kuna watu wanataka kuteka nyara nchi yetu. Tayari wameteka nyara uchumi wa taifa letu la Kenya, na sasa wanataka kuteka nyara eti watuamulie viongozi wetu ni nani. Mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, si huyu Musalia Mudavadi ameunga mkono mzee wa kitendawili? Si mimi nimeunga mkono mzee wa kitendawili? Si huyu Weta ameunga mzee wa kitendawili mkono? Siku hiyo mzee wa kitendawili alikuwa na uwezo, lakini mimi niwaulize, hata nyinyi mkituona, hata mimi niwaulize, nyinyi mkiona, bila ya kudanganyana na bila ya kuonea mtu yeyote, nyinyi mkiona mzee wa kitendawili anawezana na hii Kenya saa hii? Wacha tuambiane tu kweli, watu wa Kakamega, anawezana na hii story? Hii Kenya ya madeni hii, hii Kenya yenye hakuna kazi, hii Kenya ya matatizo mengi, hii Kenya ya Fuliza, mtu ya kitendawili anawezana naye? Mimi I want to challenge wale wanasema wanataka kuunga mkono bwana Kitendawili, hawajawahi kumuunga mkono. Siku ile alikuwa bado na nguvu, hawakumuunga mkono. Saa hizi amekuwa mzee, wanataka ati kumuunga mkono ili awe kibaraka wao, wao waendelee kututawala kupitia mlango ya nyuma. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, bado kuna wajinga Kenya hii? Watakubali kibaraka ya mtu? Sisi tunataka tuwaambie hawa watu, wacheni mzee wa kitendawili kando, nyinyi jitokezeni, kujeni mshindane na sisi. Wakenya hawa wataamua. Kakamega tunakubaliana? Hulialala, huli pamoja. Na tunawaambia mambo manne ya muhimu. Kwanza, sisi tunasema hapa kama jeshi ya Kenya Kwanza, ajenda yetu namba 1, tunaweka bilioni 100 katika mwaka huu kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Ajenda yetu namba 2, tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Tunasema kazi ni nini? Wale wanasema kazi ni kazi, nione kwa mkono. Tunakuambia wewe muungwana wa Kakamega, mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini hapa. Tunaelewana? Tunasema wewe mama mboga, boda boda, wewe mfanyabiashara wa chini wa micro, small, medium enterprise, wewe mwaka huu tunakuwekea 50 billion Kenya shillings kwa biashara ya huyu mtu wa chini. Tunaelewana?
Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa Kakamega mara nyingi. Nimekuja hapa kwa soko nikawapatia milioni 3. Nimekuja kwa watu wa bodaboda nimewapatia milioni 2. Ni kweli ama si kweli? Lakini mpaka mzee wa kitendawili akalalamika. Anasema, oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui huyu anatoa wapi milioni 2. Sijui anatoa wapi milioni 2. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, my friend, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya huyu mtu wa chini. Ndio muwache kiburi na madharau, muheshimu biashara ya kila mtu. Mtu wa Kakamega tunaelewana? Mtu wa Kakamega tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, mtu asiwatishe. Vijana wa Kenya sio lazima kuwe na ukosefu wa kazi. Hii ukosefu wa kazi tuko nayo Kenya ni kwa makusudi ya watu ambao wanataka kuwatumia hawa vijana vibaya kwa vita na kwa mambo ya siasa duni. Na mimi nataka niwaambie hawa watu ambao wameteka nyara taifa letu, mwaka huu watajua hawajui, kwa sababu tutakomboa taifa letu la Kenya. Na jeshi ambayo itakomboa taifa letu ni hii ya Kenya Kwanza. Watu wa Kakamega tumekubaliana jameni? Tumekubaliana Kakamega? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Tumekubaliana. Tuko pamoja. Na mimi nataka niwaambie, hii umaskini iko Kenya hii, mwaka huu we must do whatever it takes, kwa sababu hii umaskini ni makusudi ya watu wengine, ndio wakuwe na watu rahisi wa kuwanunua, waendelee kutuongoza, waendelee kutuamulia, waendelee kutukalia, ndio Kenya iwe yao, sisi tukuwe watumwa wao. Lakini tunawaambia safari hii mtoto wa maskini wataketi chini meza moja na mtoto wa tajiri, kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote. Najua imenyesha, lakini bado tutarudi Kakamega hii. Kakamega tunaelewana? Kakamega tunaelewana? Kura ya Western imetumika vibaya miaka nyingi. Safari hii kura ya Western itatengeneza serikali ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa Western Kenya, watu wa kuzimia tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na mambo yote. Ati sasa wamebaki ati na mpango ya kujaribu kuomba, ati kuiba kura. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, my friends, don't waste your time. Hiyo mambo ya kutuambia ya kwamba mtaiba kura ni ndoto ya mchana. Hakuna kura ya mtu mtaiba. Punguzeni bangi, punguzeni pombe. Hiyo ni ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana. Hao wanaosema watatuibia kura ni watu ambao wamekunywa bangi. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiniona hasla hapa na Musalia ameketi hapo na Weta ako hapo, ati tutaibiwa kura sisi? Ah, my friend, hiyo ni ndoto ya mchana. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Sasa niwaulize, si mzee wa kitendawili tulishinda? Sasa mi nataka niwaulize, kama sasa Musalia hayuko, Weta hayuko, si tutamshinda asubuhi na mapema ama namna gani? Kakamega, nyinyi mmevumilia mvua, lakini wacha niseme asante sana, tunawapenda sana. Niendelee, niendelee, niendelee. Munasema tutaunda hii serikali pamoja. Munasema tutaunda hii serikali pamoja. Hebu nione wale wanasema tutaunda serikali pamoja, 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 pamoja. Kwa sababu imenyesha jameni. Mimi nawapenda sana, nawapenda sana, na tutarudi Kakamega. Mnakubali tuungane?
Nimeambiwa ya kwamba kuna mambo ya matanga kwa mzee mmoja anaitwa Alulu mama, na kuna tena kwa mama Hassan. Hii jeshi yetu ya Kenya Kwanza tutatumana 200,000 kwa mama Alulu na 200,000 pale kwa mama Hassan, ndio tufanye matanga, ndio tuendelee wazike watu wao kwa njia ya taratibu. Mimi nataka niwaambie watu wa Kakamega, asante sana. Kakamega orio muno. Kakamega Nyasaye amulinde. Mungu awabariki sana, tunawapenda na tunawapenda sana. Thank you very much and God bless you. Hapa tuko na viongozi, sijui bado kama kuna nafasi ya viongozi. Tuko na mama huyu, mama ambaye anatafuta kiti.